Asante sana kwa kuichagua KASACO TV. Hii hapa ni countdown ya KASACO TV. Inaitwa Official Roycan _255. Niko na the MVP Mzee Baba, lakini pia bila kusahau nipo na mnyama
Raston Food. Shaona.
Ah, ah, shwari.
Ambassador of the Ghetto. Inakuwaje kaka? Ushi gang fulani.
Ushi Gang.
Ushi gang.
Hivi ni kwamba ulikuwa na gang fulani kubwa la watu kwamba ndo ikawa hivyo au nini? What happened exactly?
Au ilitokea tu.
Ah, ilitokea tu from nowhere. Unajua kabla sijaanza kazi hii hapa, sawa, like nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nashirikiana na baadhi ya watu fulani fulani. Kwao ilikuwa kama genge fulani hivi, si unajua? Sometimes yani ndo ikabidi nianze kujiita Ushi Gang hivyo yani.
Kama kiongozi sasa wa gang yenyewe.
Kama kiongozi fulani wa gang fulani hivi, ya hivyo yani.
Oh, sawa.
Sikupingi.
Yeah.
Nakushukuru sana kuendelea kuikumbatia KASACO TV na kuendelea kukaa nasi kwenye countdown. Nipo na timu yangu nzima ambayo leo tunapiga story about anything ambayo ili happen kwa wiki nzima.
Yeah.
Nafikiri moja kati ya matukio ambayo yamejiri kwa hapa, let's say tuanze kwa hapa.
Local news.
Okay.
Yeah, katika zile yeah, local
Hizi hapa ni local news fulani hivi, unajua.
Yeah.
news, yes.
Kuna kipi kwa upande wako Ushi ambacho kilitokea kwa wiki hii ambacho you wish watu wakifahamu?
Ya kwanza kabisa nafikiri kwamba kuna jambo ambalo tulikuwa bado tumeahidi KASACO kama KASACO.
Lili happen sasa hilo.
Nafikiri jambo lenyewe, shughuli yenyewe tumeifanya jana.
Shughuli ili happen jana.
Ya, tuliifanya jana.
Yeah, shughuli ili happen. Yes.
Ya, kitu cha kwanza hicho hapo. Ya.
Okay.
Hivyo yani.
There is nothing about the next labda.
Oh, kuna pia katika shughuli nzima kulikuwa zile key points ambazo zilikuwepo ambazo ziliwa inspire baadhi ya watu.
Ndio.
Shaona bana.
Okay.
Kwa mfano kuna dogo fulani hivi ambaye alifanya surprise.
Dogo sasa.
Okay.
Ya, kuna dogo alifanya surprise pale, lakini tumeweza kuona vibe la White Classic, tumeweza kuliona magoma yao fulani hivi akafanya watu.
Ya moto baba.
Yes. Kwa hiyo in fact kuna vitu ambavyo vili happen kwenye shughuli ya jana. Lakini pia kuna zile international size ambazo zinaendelea kutrend. Na nako pia kule tutapita tuone nini ni nini kime happen.
Tutapita nazo hizo baadaye baadaye, lakini pia tuanze na hili ambalo lili happen jana.
Yes.
Sawa.
Kwa Ushi Gang, upande wako Ushi, ni matarajio yapi ambayo ulikuwa umeyaweka na yalikamilika for 100%?
Ya kwanza kabisa, yani kitu cha kwanza ambacho labda ningetaka nianze kukiongelea. Yani ujio wa watu. Unajua watu tulitoa mialiko, like nilifikiri kwamba yani watu hawatofika kama jinsi inavyotakiwa, lakini nashukuru sana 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 tena na furaha kwa maana watu walijumuika kwa wingi zaidi, yani tofauti na jinsi nilivyofikiria, cha kwanza hicho.
Okay.
Hii city zimejaa man.
Alafu
City.
ya yani city zilijaa kabisa, afu watu walikuwa wamejazana kibao, yani watu wengi kishenzi yani.
Watu walikosa nafasi.
Kwa ni jambo la kwanza ambalo mimi lilinishangaza kwa sababu nilikuwa sijafikiria, yani sijafikiria kama itakuwa ipo vile, lakini ikawa ipo hivyo. Jambo la pili ni kwa huyo dogo founder, anaitwa founder huyo dogo.
Founder sasa huyo ana maajabu yake.
Yani ikafikia stage yani ya ikafikia mpaka stage yani ikawa imebadilika kama sehemu ya maongezi, si unajua tena. Yani ile pale ilitengeneza kitu fulani ambacho ilikuwa ni amazing kwa upande wangu, nilikuwa sijafikiria, lakini ikawa imekamilika katika 100%.
Okay.
Tofauti kabisa ni jinsi nilivyofikiria. Yeah.
Kwa upande wa Raston 4G Mzee Baba.
Yes, moja kati ya matukio ambayo kiukweli yani bila kupindisha maneno ya kiukweli kuna vitu ambavyo unaweza ukaona ulitarajia litokee kwa namna hii, lakini likaja kutokea kwa namna nyingine ambayo ni surprise.
Yeah.
Ushaona bana? Ya, kuna surprise fulani zilitokea pale. Mimi moja kati ya vitu nilivyopenda sana ni random selection.
Random selection, yeah.
Ya, random selection
Yeah.
nilijikuta tu nimependa. Yaani ndo segment kubwa ambayo mimi kwangu ni the best.
Yeah.
Ya, ukiangalia Balezi ni mzoefu. Ni mzoefu wa zile kazi, so amesimamia random selection vizuri sana.
Sawa.
Amesimamia vizuri sana. Alifanya, yani aliwafanya watu wakaijua what is KASACO. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwangu nime appreciate na nikampa salute. Kwa hiyo nimpongeze pia, nimpongeze Stephen Balezi, moja kati ya watu ambao katika shughuli za vijana ukimwacha utakuwa unajikosea.
Yeah.
Utakuwa unajikosea.
Chance Balezi.
Just imagine mtu ambaye ni kwa sababu hatukuwa na issue ya mgeni rasmi jana, tulikuwa kishikaji zaidi.
Okay. Kwa kishikaji, yeah.
Lakini moja kati ya watu ambao walikuwa high table, lakini alikuwa mtu wa tatu kufika.
Saa 7 kama dakika ngapi hivi akawa ashafika eneo la tukio.
Saa 7 tayari alikuwa yupo eneo la tukio.
Kwa hiyo
Shout out hizi hapa.
tumpe saluti na maua yake ya kutosha sana.
Lakini kwenye kutoa maua ya watu waliofika mapema sidhani kama Mustafa ni wa kuachwa.
Ya Mustafa ni moja kati ya watu ambao na mimi pia wali ni surprise.
6 na dakika 10 na ngapi?
6 dakika 24 hivi. Kaji huyo hapa.
Mustafa huyo
Basi. Yeah.
Anastahili sifa.
Yeah.
Kuna huyu dogo sasa. Huyu dogo aliyeondoka na kijiji jana.
Yes, kuna mtu kaondoka na kijiji rafiki yangu. Yaani kuna mtu kasepa na mji.
Ukipewa nafasi ya kumzungumzia yule kijana, ni nini na nini ambacho unaweza ukakizungumza kwa upande wako kumuhusu yule dogo?
Yeah, mimi mara ya kwanza kabisa namuona, right? Mara ya kwanza namuona nilimuona kupitia simu.
Okay.
Dogo ana flow nzuri. Ya, ila kitu ambacho niligundua wamsaidie pumzi. Pumzi. Pumzi ni jambo ambalo wamsaidie. Unajua umri wake bado unalipa.
Bado mdogo sana.
Ya, umri wake bado unalipa. He can do anything kwa umri ule. Sasa sikuelewa meneja alitaka kutuambia nini.
Kilicho happen sasa muda ule.
Yani ya meneja, yani meneja akaitwa, anaulizwa okay, haya, management yako bana, ofisi yako ina nguvu kiasi gani cha kumbeba huyu dogo hapa?
Na nguvu kiasi gani?
Kijana yule dogo.
Huyu kijana unambebaje?
Yeah.
Du, kilichotokea sasa.
Unahisi ile ilitokana na nini? Ni kwamba pande zote mbili kulikuwa kuna ugomvi wa kabla, au pande zote mbili kulikuwa kila mmoja anataka kuonekana kwamba ana uwezo zaidi ya huyu, au what, yani kwa upande wako kwenye tathmini zako?
Ngoja niseme kwamba Nyago ni aina fulani ya mtu ambaye naamini kwa muda ambao yule dogo muda ambao alikaa na yule meneja, angekuwa ndo amekaa na Nyago, jina la yule dogo lingekuwa lishaenda viral, angekuwa shakuwa mzito.
Dogo angekuwa mzito sasa hivi.
Sawa? Ya, angalia tu alikowatoa hawa madogo madogo hawa, amewatoa mbali.
Amewapushi walio wengi sana.
Yeah, amewapushi wengi sana kiasi kwamba sasa jana kilichotokea ni kwamba kuna vitu viwili: kutokuelewa kilichozungumzwa, alafu kukwepa aibu, labda utaonekana ni wa chini sana.
Yeah.
No.
Na nafikiri kwamba hicho ndo kitu ambacho yule meneja dogo sawa alichohisi. Unajua pale ilikuwa ni katika tafrija fulani like sasa wanakwenda kukiongelea mbele za watu sawa, kwa sababu alimpa Nyago nafasi na kama amemwelekeza kwamba bwana fanya mpango basi baada ya hili swala tufanyeje tukutane tu yajenge sawa.
Tukutane tuyajenge.
Lakini Nyago alichotaka kukifanya pale kama jinsi nilivyoelewa mimi, alitaka kuonyesha picha kuwa yupo tayari kumsaidia yule dogo na kumtoa katika namna moja kumpeleka katika namna nyingine. Lakini sema sasa meneja akawa ni mgumu sana kupata kufanya nini, ni kuelewa.
Okay.
Yaani kama jinsi alivyoongea Blaza hapa, alihisi kwamba sijui anashushwa hadhi, yani ndio kitu alichohisi kwamba sijui anamshusha hadhi, anaona kwamba hana uwezo, si moja mbili tatu.
Sijui unakumbuka ile issue ya yes.
Lakini katika idea zangu nahisi kwamba ilikuwa haiko hivyo.
Just imagine amesema ana kazi 12.
Yeah.
Zimetoka ngapi?
Alafu mpaka leo bado ni mdogo kiasi kile.
Na hazijatoka hata moja, kazi 12 ya
Okay, kwa hiyo zile 12 zipo store kufanya nini?
umeona.
Umeona?
Alafu dogo amenitext juzi ndo akaniambia, "Oya bro, mimi ndo nimefungua account ya YouTube sasa hivi.
Umeona?
Naomba unisearch nini vitu gani?"
Ya, sasa meneja alikuwepo.
Meneja alikuwepo, alafu anasema kwamba eti ashafungua kazi kama kazi 12.
Alikuwa anafanya nini?
Ilichukua muda gani mpaka atoe kazi 12 alafu leo ndo anakuja kufungua account YouTube?
Kwa hiyo zilikuwa, kwa hiyo ukiangalia mazingira utagundua kwamba kuna shida.
Yaani kitu ambacho hakifikiriki.
Kuna shida kwa managers kutokuelewa mahitaji ya soko na mahitaji ya msanii.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo managers wanatakiwa waviangalie kwa undani. Na managers wengine ambao wanakabidhiwa majukumu ya kuongoza vipaji vya vijana huu. Sijui, yani kuna kitu hapa lazima kwanza tuende deep tuone kuna nini hapo ndani.
Of course, somewhere somehow unajua Hii issue kwa upande wenu labda mnahisi dogo anahitaji nini ili awe mkubwa kama vile ambavyo tulitarajia awe? Yaani kijana anahitaji nini?
Yaani yule dogo kiufupi kuna nyimbo moja alopiga kwanza pale, yani ilinikosha kishenzi yani. Anasema kwamba nyimbo inaitwa Support.
Ni support, yes of course.
Yaani tuseme kwamba kiukweli dogo anahitaji support. Dogo anahitaji support, apate support, watu wamshike mkono, ya wamsupport. Yaani ndio kitu kikubwa ambacho mimi nilihisi kwamba dogo anachokihitaji.
Anahitaji support.
Anahitaji support ya hivyo yani.
Mnahisi kuna mwafaka utapatikana baina ya meneja na Nyago?
Mwafaka utapatikana, mi naamini. Ya, kwa sababu mpaka mjadala unaisha jana, kuna namna fulani hivi meneja alijirudi, lakini kijanja. Alijirudi, yani alijikumbuka. Kuna namna anaweza kuwa kuna namna anaweza kuwa anapishana na gari la mshahara hapa.
Mbona mimi sasa? Okay.
Umeona eh? Ndio maana tutafutane, sawa, tutafutane afu tuyajenge.
Sasa kwa hiyo nadhani mwisho wa siku pale naamini tu hata mchana mwanangu kwa ile style iliyokuwa umezungumza pale, mimi usingenipata.
Usingenipata.
Shaona? Yeah. Shaona mi usingenipata. Lakini tuko private, ngoja tuzungumze.
Lakini ni 1 2 3 basi hivyo.